Nikavumilia tu nikiwa na hiyo shida, nikavumilia na akaninyima chakula. Akasema hapa we don't have extra food for extra people. Sasa nikamwambia lazima mi mwenyewe nikuwe na strength ndio nikufanyie hii kazi juu ni nyingi. Akaniambia hapana, kwanza acha hii, enda juu kwa stairs, enda kwa upstairs, enda upstairs uende uangalie ile room iko hapo. Ufanye usafi kabisa, kila kitu utoe chini. So kwenda kufungua hivi, si unajua watu wanakuanga na wako na miungu zingine tofauti tofauti. Sasa nikaenda nikafungua nikakuta kuna mahali yeye amefungia tu nyoka yake vizuri. Sasa unajua ni kitu hujawahi kuona. Nikaenda nikafungua room nyingine. Mi naitwa Lilian Kasioka Kakili.
Umezaliwa labda wapi?
Mi nimezaliwa Kitui County. Yeah, na nimelelewa huko.
So labda maisha yako imekuwaje ya utotoni?
Tulizaliwa tukiwa watoto saba na mama yangu ni mke wa tatu kwa baba yangu. So na baba yangu alikuwa amezaliwa peke yake kwao. So hatukupata mafunzo mazuri kwa wazazi especially okay, familia yetu ilikuwa maskini sana. Despite babangu alikuwa na mabibi watatu, tulikuwa na shida sana. Kwa sababu mimi wakati niliamka nilijikuta kwa nyumba tu ya nyasi ambayo ilikuwa na mlango ambayo ni ya hii drum. Hapo ndio tumelelewa tukiwa saba, wasichana watatu na vijana wanne. Tukakulia pale, wazazi wetu hawakuweza kutusomesha vizuri. Kulikuwa na mashida ya pesa na kila kitu, na ni kama hawakujua kutafuta pesa. So tukasoma tu kwa shida primary school. Nikiwa watano tulisoma tu primary school vizuri kwa mashida yenye ilikuwa bila chochote na bila chochote. Walimu walitusaidia sana kule shule, kama sina kitabu wanatupea, kama hatuna mafuta wanatubaia, tunakuja kufanya homework.
Yaani walimu walishajua maisha yenu ya nyumbani.
Sisi tulikuwa tunajulikana kwa umaskini wetu, mpaka tulikuwa na jina kabisa, tulikuwa tunajulikana. Ile familia ya kanyumba kamoja ka round kako na nyasi, na ilikuwa imetoboka tu kukinyesha, na ni it is a true story. Ikinyesha mvua ilikuwa inaingia ndani. Ya, ilikuwa maisha si mazuri, siwezi sema tulilelewa vizuri. So tukasoma nikafika class 8 tukifukuzwa. Kwanza sisi nyumbani tulikuwa tunajulikana. Watu tukiitwa parade tunajua sisi ndio wa kwanza kurudi nyumbani. Na akukua nilikuwa tunavaa si wana tulikuwa tunavaa dress na katop ndani.
Sasa uniform zimeraruka.
So sisi tulikuwa tunaona wengine wakivaa, tunanyemelea marafiki especially wale zao wamenunua ya pili, tunamuitisha ile ya kitambo, anatupatia. Tunaenda tunashona na mikono, tunatengeneza sindano ya mwiba, unatengeneza mwiba unaweka ya makonge, unaweka hiyo uzi ya makonge, tunashona vizuri inakuwa dress, kesho naenda shule.
Ile ya makonge.
Kwa sababu tulipenda shule na tulikuwa werevu, lakini tumetoka familia ya shida, tukajikaza tu. Tukifukuzwa tunarudi, tukifukuzwa tunarudi. Kamaliza class 8 mimi nikafanikiwa kwenda high school peke yangu kwa familia ya mabibi watatu. Mimi nikafanikiwa kwenda high school, nikachukuliwa na step sister ambaye bwanake alikuwa anafanya railways. Akakuja akaniambia nitakutafutia shule tu uende ya day hapo nikiweza. Akanitafutia shule, nikaendelea, nikasoma first term, niliingia term ya kwanza katikati. Nikasoma, nikafukuzwa, nikakaa nyumbani. Term ya pili, second term sikusoma. Adhabu third term nikaenda nikafanya mtihani ya third term ndio nivuke form 2. Nikang'ang'ana tu, lakini sasa hata nilikuwa tamaa yangu ilikuwa nipate certificate ya form 4.
Yeah.
Kwa sababu hizo enzi kama hujaenda high school ulikuwa unasikia funny. Nikasema hii familia babangu ako na mabibi tatu na watoto tuko wengi, tuko 12. Hakuna hata kamoja kanaweza soma. Imagine mimi ndio nilifanikiwa kumaliza form 4 na nikaanguka mtihani kabisa. Kwa sababu si kusoma kwa uzuri, kufukuzwa, kukosa chakula, kulala shida. From there sasa akaretire, yeye akaenda nyumbani. Akaniambia sasa juu sasa yeye vile aliretire akakuja nyumbani akawa sasa hawezi kunisupport. Akaniambia nimekufikisha mahali nimekufikisha, sasa wewe ujue vile utafanya.
Jipange sasa.
Ujipange sasa. Na nilimaliza shule nikiwa na around 17.
Nikasema, hey, wacha tu nitafute ile kazi yenye sikutamani kufanya. Juu nilitamani nikuwe daktari, nijue mambo ya madawa na matibabu yo. Lakini kuwezekana. Nikatafuta kazi ya nyumba, nikaajiriwa, nikaanza kufanya nikiwa mdogo, nijisaidie. Na nisaidie mama yangu nyumbani kwa sababu kulikuwa na madugu zangu wawili wadogo. Wengine wakubwa hakuna mwenye alikuwa anajiweza hata kama ni wakubwa. Mkubwa alikuwa Nairobi lakini naye akashikana na wanawake nini. Alikuwa na kazi nzuri ikapotea na niye tulikuwa tunamtegemea. Sasa tukarudi chini tena. Nikaanza kufanya kazi ya nyumba nikitumia mama yangu ajisaidie hivyo na akisaidia mandugu zangu wadogo. Kuna sasa huyu mmoja naye akawa mgonjwa kabisa, akawa hawezi kusoma, macho ikamsumbua nini. Ule mwingine akawa mjinga, sijui vile kulifanyika. Mi nikang'ang'ana tu na life yangu. After kufanya mahali pa kwanza, pa pili, pa tatu, hey, nikaona hii kazi sasa ni wapi nitatokea, itakuwa ni hii tu ama ni aje.
Sasa ulikuwa unalipwa mshahara pesa ngapi?
Nilikuwa ninalipwa 2,500.
Hii ni mwaka gani? Hii ya 90s.
Yeah, 90s. Ilikuwa 90s kabisa. Yeah, juu nilimaliza shule kitambo 1990 ma 96 huko. So nikasema mimi sitajiangusha hata kama kukoaje, nikapambana, nikapambana. On the process hapo kuna jamaa alikuwa anakaa karibu hapo akawa akanitamani. Sasa juu na mimi huyu mama naye tukakosana, mwenye alikuwa anafanya kwake. Wakati tulikosana huyu mwanaume sasa akaniongelesha, tukaenda kukaa kwake. Na imagine kwenda tu kukaa kwake, ikawa hapo ndio umekuwa bibi na ndio umekuwa kila kitu. Sasa juu na mimi sasa niko, ushaiona ile desperation, niko young, mpata mtu wa kunisaidia mimi nyumbani, hata singerudi nyumbani kwa sababu ya ile shida niliona nyumbani.
Nyumbani si kuzuri.
Juu kulala njaa haikuwa ati ni siku moja. Ushaizoea kulala njaa, unazoea kabisa. Yeah. So tukakaa na yeye, tukakaa, nilikaa miaka kama 3 hivi. Ndio nikapata kijana. Nikapata mtoto wa kwanza. Tukakaa hiyo mwaka ilifuata nikapata msichana. Sasa hapo akaanza kubadilika. Akabadilika. Akawa ni kama juu anaona desperation yangu, na yeye alikuwa mtu ako na pesa. Akawa sasa ameanza kuona huko nje. Akaanza kuona wasichana wengine, hata hakuwa ananificha, akaniambia, sasa juu umezaa watoto wawili, nataka kuoa bibi wa pili. Ni msichana mdogo kama wewe, muje mkae pamoja. Yeye umezaa wawili na yeye azae wawili. Sasa shida ya ndoa nayo ikaanzia hapo. Tukaendelea, ikawa akazidi. Ikawa sasa aniogopi. Nikapinga sana alete msichana mwingine juu sasa mtoto na mtoto na mtoto. Akaniambia sisi kwetu lazima tuwe na mabibi wawili watatu na inakuanga
Alikuwa mtu wa kabila ya nyumbani ama ingine?
huko kwingine. Huko kwenye tumetawalwa.
Mlima, huko mlima huko.
Kwenye tumetawalwa huko sasa. Ndio akaniambia kwetu inakuanga lazima na ikuangi kuna shida. Mimi nikamwambia mamangu alikuwa mke wa tatu na sikuona matunda ya bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwanza mamangu alilala, alikuwa anafukuzwa usiku na mchana.
Kwa hivyo hukuwa unaelewa ile mila yao sasa.
Sikuwa naielewa. Sasa lakini wakati walikuja wakanielezea na mimi nikaipinga kulingana na mahali nimetoka na vile nilikuwa naona mamangu akiteseka. Nikasema Mungu, sikuwa natamani kuwe bibi wa pili ama niletwe mke wa pili ama wa tatu. Hii niliona kwetu lakini isifanyike kwangu. Ai, tukakaa, nikawa sasa mimi napiga tu kelele. Akaniambia sasa hata ukifanya nini sasa akawa analeta. Saa zile niko nyumbani analeta, analeta, analeta. Majirani si wanaona tu.
Ndio wanakuambia.
Nikikuja wananiambia na niko na tutoto tudogo. Nikasema woi, nitafanya nini? Na yeye alikuwa amekomaa. Nikaenda nikarudi nyumbani, sister yangu akanikujia, nikaenda nyumbani nikakaa, nikakaa. Ai, tutoto ni tudogo. Shida, nikarudi kwa shida ile ile. Unaona ni kama ina recycle hivi. Nikarudi tena nyumbani, nikakaa na mamangu kidogo, nikamwachia. Nikamwambia acha nirudi nikatafute riziki, nitakutumianga tu ukisaidia watoto. Nikakuja nikaanza nikafanya kazi ingine tu kama hiyo kama hiyo. Nikaona sasa mamangu naye anateseka. Juu hata nikimtumia 500 ama 1000 nimempatia mzigo ingine. Na mimi mwenyewe nilikuwa mzigo kwake. Nikaenda nikamwambia mamangu acha nichukue watoto wangu mimi nikuje nikae na wao. Kwa sababu Mimi niko young, nitakuwa nikistruggle kuliko nikupe mzigo. Tukakaa wakati nilirudi Nairobi, mzee akanikujia sasa. Akaniambia twende nyumbani, anichukue rasmi anirudishe. Akaenda nyumbani akatuchukua akaturudisha, lakini haikuishia hapo. Sasa akawa ameoa kisiri na sijui ameoa sasa kabisa ingine na iko nyumbani na mimi niko Nairobi. Nikasema kumbe ilikuwa ni serious. Mimi nikaruhusu, cause maisha yangu mingi ilikuwa Nairobi, mimi nafanya vitu zangu nyumbani lakini niko Nairobi. Nikasema kama ni mila yao na ni lazima, sijui kama ni Mungu alinipea hii ama ni kuna baraka zingine zinakuanga kwa Bible za watoto wa Yusufu, Efraimu na Manase, ziko unapitanishwa. Maybe nilikuwa nichukua kitu mzuri alafu nikachukua kitu mbaya, siwezi jua. So nikasema inaweza kuwa ilikuwa hivyo kwa sababu ni kitu ilikuwa kwa Bible. Sitaki kuamini hivyo, lakini nitajikakamua vile nitaweza. Tukapambana, lakini sasa ikafika mwisho akaona mimi mwenyewe sikukubali kabisa kabisa, ataniletea mke mwingine. So akachukua mwingine na akamweka mahali, sasa anataka kumuoa rasmi. Sasa nikapinga, nikapinga, hakuwa, akaniambia sasa kwa sababu umekataa mimi ndio nitatoka. Akakuja kwa nyumba akachukua nguo zake na kila kitu, yeye akatoka na akaenda. Ni hapa Nairobi sasa. Akaniacha hapo na hao watoto wawili. Na nilikuwa sasa na mimba ya tatu sasa. Niko na mimba ya tatu.
Kwanza hao wawili walikuwa ni mapacha ama?
Hapana. Walifuatana, kijana ndio wa kwanza, alafu msichana. Waliachana na kitu mwaka na miezi 9. Lakini huyu mwingine wa tatu nikakaa kwa muda. So baba yao akakuja, akaniacha nikiwa na mimba. Nikateseka peke yangu sana nikiwa na hiyo mimba mpaka nikajifungua. Hakuwa anajali na hakuwa karibu. Hakuwa karibu. Na hivyo ndio vile alienda sasa. After sasa nikajifungua mtoto wa tatu, kama tu niko na sister yangu akakuja kunisaidia. Wakati nilijifungua mtoto wa tatu, akakuja akatoka, alikuwa ameenda leave nyumbani na my father in law alikuwa ameaga. So akakuja Nairobi akaniambia, bado umepata mtoto? Nikamwambia, yeah, okay, sawa. Akaona ni kama mzigo imekuwa mingi. Sasa unajua hapo ndio sasa alifunga virago kabisa na akaenda. Akaenda akaniambia yeye anaenda kuanza familia ingine.
Akakwambia direct.
Direct hakunificha mimi
Na hakutaka watoto, akaenda tu hivyo. Akataka kwenda bure bila watoto.
na aliniambia yeye juu nimekatalia sitaki kuwa bibi wa pili na hawezi enda na watoto. Nikamwambia na mimi siwezi ruhusu uende na watoto wangu kwa mama kambo. Wacha nibaki na wao tu, ning'ang'ane na wao, watakuwa tu. Akaenda, akabeba vitu zake na akaenda. Mtoto alikuwa tumeenda shule, kurudi masaa ya saa 9 saa 10. Akakuja akaniuliza baba ako wapi? Nikamwambia baba anakuja. Saa hiyo alikuja na gari, alikuwa mtu ako sawa, akabeba vitu zake kwa nyumba na akaniambia yeye ameenda. Tukaenda mpaka kwa chief, tukaenda mpaka kunaitwa nini Milimani. Yote nilifanya kazi ya bure kwa sababu mimi sikuwa na pesa. Finally yeye alienda kukaa na huyo mwanamke na tukaachana hivyo. Mpaka leo tunaongea. Mimi nikabaki na nikaanza hustling yangu sasa ndio hawa.
Na hajawahi tafuta watoto.
Hajawahi kuja mahali niko awatafute, lakini alikuwa anapiganga tu simu. Anapiga simu juu si mimi ndio najulikana nyumbani na mimi ndio mama anajua na mzee. So anapiga simu ati kuja nyumbani mambo, unajua yeye aliharibikiwa na mambo yote kabisa. After yeye kututupa, Mungu hakufurahia. Mambo yake ikaharibika sana. So mimi nikamwachilia akaenda. Alichukua kabila kama yangu tu. Akaenda wakakaa, mimi nikawaachilia kwa amani, nikasema hata yule hana mume huwa anaishi. Na si lazima nikae na wewe na yeye sasa kwa sababu imefika si lazima. Mimi nikaambia Mungu, mimi nimemrelease peacefully aende, Mungu utalisha watoto. Nikaanza kazi zangu za hoteli, nikaendelea catering nini, naajiriwa waiter, naajiriwa kwa counter, kila kitu. Mimi nikafanya kazi yangu, nika maintain watoto, nikaendelesha masomo mahali aliachia wakiwa wadogo. Nikawasukuma mpaka wa leo. Sasa like 2 years ago nikasema kwa sababu nayo masomo, maisha imekuwa ngumu Kenya na watoto wanataka kusoma vizuri. Nikasema sasa mimi wacha nitafute riziki za nje.
Nikakuja nikaambia my sister yuko tu hapa karibu. Sasa nakuachia hawa watoto, mimi nataka kwenda kutafuta kazi. Akaniambia na mimi juu sitakaa Nairobi saa hii, anakaa Makueni. Akaniambia we niletee watoto Makueni na wewe uende ukatafute riziki. Nikaambia sister mwenye ako hapa, watoto wote sasa peleka Makueni, mimi nataka kwenda nikatafute kazi. Nikapata connection za kwenda Middle East, kila kitu ikawa nikatengenezewa na maagent. Nikaenda, ilikuwa January 2020 ndio hiyo time January hiyo ndio nilienda Qatar.
Hiyo wakati wa COVID.
Nikaenda nikapata tu mahali pazuri. Mimi sikuenda kwa mtu permanent. Ilikuwa ile house to house.
Oh, unazunguka.
Unaenda unafanya kwa mtu mwezi moja, unarudi kwa hall wiki moja hivyo hivyo. Haikuwa mbaya sana.
Hiyo pia inawezekana, unakaa kwa huyu mwezi, unaenda kwa mwingine.
Ya, inawezekana Qatar.
Alafu analipa aje?
Wanalipa tu kwa mwezi. Itakombainiwa ya huyu ya mwezi, ya ule wiki, mwisho wa mwezi unapewa mshahara yako tu ile mliandikia. So hiyo ndio nilienda nikafanya. Saa kwa bahati mbaya, wakati nilienda medical yangu ilikuwa mzuri. Sikuwa na shida yoyote, mnafanyiwa medical. So kesho, after 2 weeks nikapelekwa Qatar Hospital. Medical ikaonyesha niko na hepatitis B. Na figo ziko na shida. Sijui liver iko na shida. Na si ati naweza sema ni kuna kitu ilifanyika. Kwa mama mmoja nilifanya vizuri sana. Sasa kwa mama wa pili ndio alikuwa si mzuri sana. Although ni ngumu usikie Qatar kuna cases, lakini huyu ni Mkatari kabisa.
Oh, Qatar ndio kuna amani kidogo, si kama huku kwingine.
Huko ni free country. Sababu unaweza ongea naweza kukupigia simu direct na simu line yangu nikwambie mimi kuna shida fulani na fulani na uorganize nitoke, si kama kule umefungiwa. So huyu wa kwanza nilifanya vizuri sana kwake. Huyu wa pili akawa ako na mambo yake si mzuri. Akawa hataki kupeana chakula, kazi ni mingi, anaweza akakutafutia makosa anytime na akumistreat. Sasa mimi nikasema kulingana vile najua na ninaelewa hawa watu, acha nifuate tu vile anataka. Saa 9 niko macho. Akaniambia assignment yako ni hii na hii na hii. Akaanza kunipatia ingine excess ya msichana, tulikuwa wawili. Akaanza kunipea ya msichana ya ingine extra ambayo si yangu hakunipangia. So ikawa too much kwangu na nimegunduliwa ya kwamba niko na hepatitis B. Sasa nikashindwa, hii ni ugonjwa, ni ya liver. Na liver si mzuri sana kesi yake. Figo ziko na shida. Okay, lakini ni kazi yenye nilikuwa nafanya. Nilifanya kazi mingi sana. Kwa sababu pale hakunanga ati hapo ni wewe na wewe, nguo ziko hapo mpaka pale na upike, kuna watoto. Anytime wewe uko kazi, uko kazi, uko kazi, uko kazi. So ikafika mahali akaanza akanimistreat. Nikiendelea tu na kupiga pasi hapo, akakuja akaniambia unafaa uende usaidie my maid, na mimi bado ni msichana wa kazi. Kuna yule anakaa hapo. Sasa lakini sasa juu mimi niko na hapo 1 week, nafaa kufanyishwa kazi too much. Unajua hiyo kazi ya kufua na kufanya kila kila kupiga pasi ilini affect sana, nikakuwa mgonjwa. Nikawa siwezi, nikaanza kufura miguu kwa sababu ya shida ya hizo zingine. Nikajaribu kumuelezea, nikajaribu kumwambia, na sasa juu hii case unaiona vizuri na nimepelekwa na ofisi kwa clinic, nimeambiwa niko hivi. Akaniambia we don't care. Nilikununua ukuje ufanye kazi. Oh, nilikununua.
Alikununua
Siwa amelipa pesa huko ndio nipelekwe kwake. Nimekununua kwa hizo masiku uko hapa unifanyie kazi, usiniambie unasikia ama unasikia. Sasa hiyo miguu imefura kabisa. Hey, nikamwambia it's okay. So tunapo ongea ongea kidogo ndio alichukua pasi akanigonga nayo.
pasi
Pasi. Though ni ile pasi za huko ni mzito. Akanigonga ya stima lakini haina moto.
ya makaa ya stima.
Haikuwa nimeconnect. Nikamuuliza but mimi najipanga kwa kazi yangu, shida ni nini? Akaniambia no, nataka hii kazi ifanywe haraka haraka ifanywe. Na unafanya haraka lakini wanatakanga haraka tu zao. Hata kama uko na haraka fanya kazi. Mi nikaumia side hii moja.
Ya mgongo. Nikapata shida ya mgongo sasa na hip. Nikamwambia anipatie credit juu nilikuwa na simu. Aende anibaie credo nikuje nipige kwa ofisi. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo, unakaa hapa mpaka zile siku tumeandikiana wakukujie, ziishe ndio wakukujie. Nikavumilia tu nikiwa na hiyo shida, nikavumilia na akaninyima chakula. Akasema hapa we don't have extra food for extra people. Sasa nikamwambia lazima mi mwenyewe nikuwe na strength ndio nikufanyie hii kazi juu ni nyingi. Akaniambia hapana, kwanza acha hii, enda juu kwa stairs, enda kwa upstairs, enda upstairs uende uangalie ile room iko hapo. Ufanye usafi kabisa, kila kitu utoe chini. So kwenda kufungua hivi, si unajua watu wanakuanga na wako na miungu zingine tofauti tofauti. Sasa nikaenda nikafungua nikakuta kuna mahali yeye amefungia tu nyoka yake vizuri. Sasa unajua ni kitu hujawahi kuona. Nikaenda nikafungua room nyingine nikakuta kasuku iko katikati imejengewa nyumba inakaa mosque. Kasuku iko. Nikafungua room nyingine nikakuta imejaa pistols aina zote. Nikasema sasa huku kukufa ni rahisi sana. So wacha nitii tu vile anasema. Nikaendelea kufanya tu nikiwa na hiyo shida ya mgongo. Akuja akaniambia nilikuambia ufanye hivi na hivi na hivi, mbona hujasafisha hizo pistol, ng'arisha zote. Nikamwambia ile kitu sitafanya. Mimi afadhali unishuti na hizi nikufe mara moja. Ni kwa kwenda mahali kuna hii nyoka mimi siwezi enda. Kasuku nitajua vile tutaongelesha. Lakini nyoka nitaifanya ni juu sijui inafanywanga nini. Ananiambia atatoka una affect vitu zangu juu na mimi nilikuwa naomba tu kwa ndani. Niambia hata unatusumbua kwanza. Akapiga simu akasema mkujieni, sasa hiyo nimefura miguu hivi. Na hii side siwezi nikatembea vizuri.
Na anaona mguu wenyewe.
Na anaona vizuri. Na anaona siku nyingine akageuka tu. Around the process hapo alikuja akanigonga hii side. Saa zile tu niko busy na vitu zangu nikasikia tu kwa. Akaniambia sasa hizi vitu nilisema in the morning, unajua hujui kizungu. Anakuambia moja na anaongea ingine ya kwao.
Kiarabu sasa.
Sasa wewe ni ushikanisha, amekwambia you do this, you do this, this. Nikamwambia mimi nafanya hata wewe unaona nafanya kazi yako vizuri. Akaniambia there is something, kuna kitu una disturb hii familia yangu nayo. Sijui ni nini. Hey Christian. Nikamwambia yeah Christian. Pray. Nikamwambia yes I pray. Oh, problem, problem, problem. Problem.
Hawataki maombi.
Hataki. Problem, problem. So no food, no, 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 nothing, nothing. Akaniambia sasa yela yela, harakisha harakisha sasa vitu zako, nataka utoke hapa uende kabisa, sikutaki hapa. Unajua niko na majori na niko na shida ya hepatitis B na ikakuwa worse. So nikarudi kwa accommodation yetu, nikaelezea ofisi. Ofisi kwanza wakati nilimwomba credit alininunulia. Nikakuja nikapiga kwa ofisi, nikaambia, nikawaelezea shida zangu. Kata uko free kuelezea shida zako kwa ofisi na wanakukujia hapo wakutransfer, wakupeleka ama wakurudishe Kenya. So wakati nilifika pale nikarudishwa medical Qatar Hospital, nikaambiwa sasa hiyo kitu iko, niko na hepatitis B. Na hawatakangi magonjwa, hawataki TB, hawataki pregnancy, hawataki HIV, hizo chronic disease. Ukipatikana nayo hivi, unajua huwa wanaamini hawagonjeki, lakini wanaona sisi tukiwa wagonjwa sisi ni mashetani, nyinyi ndio mnabeba magonjwa. So kupiga ofisi nikakujiwa na gari, nikarudishwa kwa accommodation. Na from there unajua sasa ni mwezi moja nikalipwa pesa yangu vizuri. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikapelekwa mahali pengine, nikafanya tu nikivumilia juu nilikuwa na imagine nikirudi Kenya nakuja kufanya nini? After kukaa hiyo miezi, ilikaa miezi kama miezi 6. Nikajifanya nimerecover, sisikii vibaya, ndio niendelee na kazi nisaidie watoto wangu. Juu najua mahali nimewaacha ni Mungu tu awasaidie. Nimewatumia tu kama mshahara ya kwanza na nimekuwa na shida. After sasa tumeenda medical hii ya mwisho, nikaambiwa sasa hufai kukaa Kenya, hufai kukaa huku. Tukipata mtu na magonjwa 24 hours tunamkatianga tiketi anarudi kwao. Sasa wakati mimi waliniambia hivyo, sasa ndio hapo nilisikia nimeisha kabisa. Juu nilishindwa nitakuja kufanya nini, niko na mainjury, figo ziko na shida. Na hizo vitu zote zilianzia tu huko kwa sababu ya mambo ya huko yenye mtu anapitia mingi.
Yenye si mzuri sana kwa familia zingine, sio wote. So nikakatiwa tiketi yangu, nikaambiwa unafaa kurudi Kenya before jua itue. Nikaletewa Uber. Nikaambiwa Lilian, chukua vitu zako, unafaa kurudi Kenya. Ukimaliza kutibiwa utarudi huko. Najua mimi ni sikupingana, nitapingana nifanye nini? Akaniambia tunakupatia pesa ya mwezi moja na hiyo ndio utaenda kujisaidia hiyo mwezi sasa ya mwisho, enda ujisaidie nayo. Mimi nikarudi Kenya, nikakuja kuwa na shida mingi sana zaidi. Sasa hiyo pesa nilitoka nayo huko nikakuja kuanza clinic ya hepatitis B. Kaenda Kiambu Hospital wakaniambia hii iponangi. Sasa hiyo wewe unakaa tu nayo. Unajua
Walikwambia nini huleta?
waliniambia inaweza kuwa ulidonate blood, inaweza kuwa ulienda na mtu vitu ya inapitia kwa damu sana sana. So sasa siwezi kujua ilianzia wapi. Wakaniambia inaweza kuwa kuna watu walikuwa wagonjwa kwenu. Sasa sijawahi sikia kitu kama hii. So nikaanza process ya madawa kutoka 2020 mpaka wa leo ninaendanga clinic. Na nikaambiwa nisifanye kazi ngumu, nisifanye kazi yoyote ambayo ni ngumu kabisa. Nitafute kitu ninaweza fanya ambayo ita juu mgongo nilienda x-ray nikaambiwa mgongo kulikuwa na ka dislocation kidogo after ile punch ile niligongwa nayo na figo ziko na shida. So nikaendelesha matibabu yangu mpaka wa leo. Zile vitu nilikuwa nimeacha kwa nyumba yangu Nairobi. Sistangu mwenye ako Nairobi nikamwambia nimefika na niko nyumbani. Sikuja Nairobi direct. Nilipitia nyumbani juu nilikuwa discouraged kabisa. Nikamwambia kila kitu iko kwa nyumba, wewe uuze na nimeanza matibabu. Akaniambia haina shida, wewe kuja. Ndio nikakuja Nairobi tukaanza clinic, clinic, clinic. Nikaanza 010 mpaka saa hii na sikupata kazi mpaka wa leo. Lakini naenda napatanga tu mahustle za kawaida za siku moja, siku mbili, siku tatu na jimaintain. Hivyo hivyo.
Hizi stori za Saudia, kuna watu wengi sana husema oh, ni stori za jaba. Hebu ambia mtazamaji, ni ukweli ni stori za mingi hukuwa stori za jaba ama nini?
Hapana. Zingine huwa ni za ukweli. Ni za ukweli kabisa. Sioni kama wale watu wengi wenye najua walipitia kitu hata zingine zaidi mbaya kuliko hata yangu. Yangu hata ni vitu tu. Kuna mtu anaenda anaosha nyoka kabisa na ni rafiki yangu. Anaenda anapewa mbwa, anaambiwa hii ndio utakuwa ukikaa nayo. Ile process unaambiwa hii ndio utakuwa ukiosha, kumbe wewe umepewa mwanaume. Huyo ndio atakuwa mume wako. Kuna watu wamepitia hizi vitu na ni vitu za ukweli. Mtu hawezi shuhudia kitu yenye hajafanyiwa na ni vitu ziko zinafanyika. Na ukisikia mtu zaidi akisema especially on air, kuna vitu si mimi, kuna watu wananijua. Kuna vitu mingi siwezi shuhudia uongo kwa sababu kuna mtu alijua nilienda, kuna mwenye anajua nilirudi na vile ninaendelea saizi. So inakuanga zingine ni za ukweli. Watu hupitie.
Na yule labda kuna yule mwanadada ambaye anasema kwamba anataka kwenda pia kujaribu Saudia, unaweza muadvise aje?
Siwezi kumwambia asiende kwa sababu inakuanga, wacha niseme ni neema ya Mungu. Unaweza uangukie, uende uangukie mahali pazuri. Uende, kuna wale wanakaa huko hata ukimwambia atoke Saudi Arabia, Qatar, Dubai, anakwambia kwanza wenye niliacha Qatar waliniambia hawawezi toka huko, hawawezi rudi Kenya kwa sababu ya ile maisha wanakaa vizuri. So si kila mahali kuna ubaya, ni mmoja tu over 100 ndio unaweza pata ako na mambo yake. Wengine ni watu tu na wanaelewa maisha ya watu. Kuna wale ni wazuri na wanakutreat vizuri mpaka utamani kutoka. Saa ya mtu anaweza enda kujaribu riziki yake.
Sasa unaishi wapi? Unaishi kwa rental ama?
Ninaishi hapa tu Marurui. Kuna place inaitwa Ghetto area hapa tu kwa kona ambapo nyumba ziko cheap, hapo ndio ninaishi. Niliweza kupata kanyumba. Ninakaa na hao watoto wangu wote na saizi ni wakubwa lakini bado wanasoma. So ninang'ang'ana, kuna kamoja kako form 2 saizi, ako ndio kamekuwa nyumbani kwa muda mrefu kwa sababu sikuweza kumlipia. Alijoin form 1 na anakaa akakaa akafukuzwa. So tangu afukuzwe nikapambana akasoma soma, ilikuwa day school.
Sasa wakati ameenda form 2 kikaumana kabisa, akasoma nusu term ya kwanza, alafu akafukuzwa akakaa nyumbani mpaka saa hii, kwa sababu sijakuwa na uwezo wa kumpeleka tena shule. Yeah.
Na labda mtu yote ambaye angependa kukusupport, labda una namba ya simu
Namba ya simu niko nayo ni
ama labda acha nianze tena hiyo swali. So labda wewe ungependa usaidizi gani ikiwa kuna mtu yoyote ambaye angependa kusaidia kwa usaidizi upi ama kazi gani ambayo unaweza fanya?
Oh, kwa sasa kwa sababu ya afya yangu naweza nikafungua tu mahali na niuze kama nguo, mahali sina movement sana na mahali sijakuwa tight sana kwa sababu ya kwenda clinic. Ninaweza fungua kuuza nguo, naweza uza cereals, naweza fanya tu kitu ambako mahali nimekaa. Yes.
Na labda una namba ya simu mtu yoyote ambaye anaweza labda mtu anataka kuongea na wewe atakupata aje?
Namba ya simu niko nayo ni 0724 517 403. 0724 517 403.
Majina kamili?
Majina ni Kasioka Kakili, hiyo ndio iko kwa ID. Yeah.
Okay, asante sana mama kwa kupata wakati, at least umeweza kuzungumza na watu na kuna wale ambao watajifunza kwa sababu hii story yako ina encourage, inatia moyo. Labda kuna mtu pale anadhani kwamba amepitia, akisikia story yako ataona kwamba kumbe yeye hajapitia, atapata moyo at least. Yeah, so labda kuna kitu kingine ambacho ungependa kusema na sijakuuliza.
Sasa ni hakuna kwa sasa, mambo yote nimesema, lakini kwa yote mtu ajitie nguvu, kwa sababu Biblia imesema usitegemee sana mwanadamu, anaweza akakufail, lakini Mungu hawezi akakufail. So hata tukifanya chochote kile, najua kuna watu wanapitia mazito kuniliko, watie Mungu mbele na wasimsahau, yeye ndiye ana provide kupitia kwa watu. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Okay.